If you are young at heart, you will be young physically.
Yeah.
Sasa wewe mama, unataka nikae guka, nikae nimechapa, ukirudi hapa unaanza kushangaa na huyu jamaa kwani anakaa aje?
No, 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 no. There is something wrong going on somewhere.
Eh?
Do you? Hi, sweetheart. How are you?
Good to see you.
Honey.
Looking nice.
Wow.
Eh?
Wow, na inakaa hii Amerika imekulinda vizuri, sweetheart.
Eh?
Umevaaje?
Kwa nini?
Alice! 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 Nini Alice?
Ngoja kwanza, ngoja.
Songa, unafanya nini na mtoto wa sister yangu?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Unafanya nini na mtoto? Alice, kuja hapa.
Wewe nimekuacha airport vizuri nikakwambia.
Alice, kuja hapa.
Sasa nini?
Hap-
Alice!
Eh?
Alice!
Hapana.
Alice!
Eh?
Alice, unafanya nini?
Hapana.
Eh?
Alice,
Ngoja kwanza.
Eh?
nimekulea, nimekusomesha, ninakutumia pesa.
Ni nini? Eh?
Tutakuwaje na emotional connection? Kihisia tutakuwaje connected kama unapigiwa simu ushiki?
Hapana.
Na niko na msichana mzuri hapa ananipatia attention.
Analia nini like seriously?
Hmm?
Analia nini? Analia nini like seriously?
Kichwa ngumu huyu.
Hapana, hapana like
Huyu ni kichwa ngumu ako nayo.
eh?
Ni mtu grown up analia nini?
Huyu
Hapana.
Education is a relationship.
pesa sio emotional connection bwana. You can have money.
Hmm?
Unaweza kuwa na pesa lakini hauna raha kwa roho. Iko nini wewe?
Lakini si amekuwa akiwasaidia.
And then kwa
Nisaidie, nisaidie.
Lakini si amekuwa akiwasaidia at least Alice.
Sikatai ametusaidia, sikatai.
Hmm?
Sasa mimi si nimemsaidia kumngojea Bwana.
Hapana.
Achana na Alice.
Ah, eh?
Achana na Alice, hakuna mahali utapeleka Alice.
Eh? Eh? Ni nini Alice?
Hakuna mahali utapeleka.
Eh?
Bwana
Hmm?
Listen,
Hmm?
nisaidie.
listen, listen. Ngoja kwanza, hebu nikuulize swali.
Hmm?
Wewe ulikuja hapa with a mindset. Umefika kwa airport, umekuja na kutoka kwa airport ukiwa na masira zingine, hata vitu zingine ndogo ndogo, ati vile umevaa, vile ulikuwa unataka hizo siku zote nifanye nini?
Ndio sababu umekuja airport umechelewa, umekuja umevaa kama yoyo, umekuja umenya, kumbe unalala na mtoto wa sister yangu,
Mara
La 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 la.
unalala na mtoto wa sister yangu, marehemu sister yangu aliniachia huyu mtoto, nimemlea.
mara mara. Bonvi, Bonvi. Hii si ile pete ambayo mimi niliweka. Hii.
Chini yake tu simu kwa.
Ni kuchange ulichange ama ni gani?
Si yangu tu.
Okay, mama umesema ni hapa juu nimeona tumefika, hata simu imetuonyesha ni hapa. Mm.
Ni hapa ni 671 and 671.
Mm. Yeah. Mm.
Nilikuwa nimemwambia anunue nyumba, sijui amenunua ama ni ya kurent.
Mm. Mm.
Hii sijui kama ni ya kurent. Ni hapa.
Ni hapa.
Yeah.
Okay, sawa. Hebu tuende basi.
Na geti iko wazi, sijui kama kuna watu,
Iko wazi. Mm. Hebu tuende tukaangalie tu. Ingia ndani. Cameraman ukumbuka kufunga gate. Mm, mm. Ni hapa. Mm.
na mlango iko wazi, sijui kama kuna watu.
Mm. Mm.
Halo, kuna watu?
Nani huyo?
Mm.
Hani?
Eh.
Hani, kwani umefika?
Sasa wewe,
Umeniacha airport
Mm.
ngoja, wewe, wait a minute.
kukuja hapa, unakaaje?
Eh.
Wait.
Una Ai, Alice! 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 Nini Alice?
Ngoja kwanza, ngoja.
Songa, unafanya nini na mtoto wa sister yangu?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Unafanya nini na mtoto? Alice, kuja hapa.
Wewe nimekuacha airport vizuri nikakwambia.
Alice, kuja hapa.
Sasa
Alice!
Nini?
Alice!
Hapana.
Alice!
Eh?
Alice, unafanya nini?
Hapana.
Eh?
Alice,
Ngoja kwanza.
Eh?
nimekulea, nimekusomesha, ninakutumia pesa, ninakulisha, nimekulea Alice.
Ni nini? Eh? Mm.
Unafikiria.
Mm.
Eh?
Wewe nimekwambia vizuri tutoke airport pamoja, nimekuja kukukaribisha. Alafu sasa wewe unakuja hapa, no, this is my house and you have to respect my house.
Hapana.
Oh, Alice, nimekulea,
Mm?
Auntie, si venye unafikiria
nimekusomesha Alice,
Mm?
auntie.
nimekusaidia Alice,
Si hivyo.
Hapana, usilia.
nakutumia pesa.
Mm?
Kwa nini unanifanyia hivi Alice?
Eh?
Hebu
Alice, kwa nini unanifanyia hivi?
Eh?
nikuulize swali.
Acha Alice!
Ngoja ngoja, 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 ngoja kwanza nikuulize swali.
Eh? Ngoja.
Ngoja nikuulize swali. Hebu nikuulize swali. Kwanza umekuja hapa na kichwa ngumu.
Eh?
Umefika kwa airport na kichwa ngumu.
Hapana.
Umefika kwa airport ukinionyesha madharau.
Mm?
Then sasa uko hapa unakuja hapa kusema ati sijui nilikuwa nafanya nini.
Si venye
Hapana.
Bonivi, Bonivi nisaidie.
Eh, usilia. Ni nini Alice kwani Alice ni nani?
Bonivi nisaidie.
Mm?
Alice ni mtoto wa sister yangu.
Mm?
Ni mama yake alikufa.
Mm?
Nimelea huyu mtoto, nimemsaidia, nimemsomesha.
Mm? Mm? Mm?
Ona vile ananifanyia sasa.
Auntie, si
Analala na anko yake, analala na anko yake.
Mm?
Sasa ulipo wewe mwenyewe
Hapana.
achana na Alice.
Ah, eh?
Achana na Alice, hakuna mahali utapeleka Alice.
Eh? Eh? Ni nini?
Hakuna mahali utapeleka.
Bonvee
Mm?
Listen,
Mm?
nisaidie.
listen, listen. Ngoja kwanza, hebu nikuulize swali.
Mm?
Wewe ulikuja hapa with a mindset. Umefika kwa airport, umekuja na kutoka kwa airport ukiwa na hasira zingine, hata vitu zingine ndogo ndogo, ati vile umevaa, vile ulikuwa unataka hizo siku zote nifanye nini?
Mm? Mm? Hapana.
Sasa ndio uone uchukue mtoto wa sister yangu.
Ukiwa Amerika na kupigianga simu saa zingine uchukui.
Uchukue mtoto ambaye nimelea, mtoto ambaye umemlea.
Unakuanga tu voicemail. Ah, ulikuwa unataka nitoe kutu na nini? Ulikuwa unataka nitoe kutu na nini?
Hapana.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Ukiwa Amerika nikitaka kucommunicate na wewe unakuanga tu mara mteja mteja, unafanyanga nini huko hata wewe pia?
Mm?
Alice, kwa nini unanifanyia hivyo?
Eh? Hapana.
Hakuna mahali.
Ah, hapana.
Nimekuambia hakuna mahali utapeleka huyu.
Eh?
Hakuna mahali.
Eh? Hapana, hapana.
Hakuna.
Mm? Ni nini unamfanyia hivi?
Nimekuambia tulia, tulia, tulia mami.
Mm? Eh?
Tulia wewe. Hebu nikuulize, wakati nilikuwa ng'ambo na kupigia simu saa zingine uchukui.
Mm? Mm? Mm?
Text message zangu zinaenda karibu mara tatu ujibu.
Mm?
Then wewe unahitaji tukuwe na emotional connection ukiwa nje na we mwenyewe saa zingine simu zangu shikangi.
Hapana. Mwachilie tu. Mm? Guy.
Uko unataka nitoe kutu na nini?
Eh? Hapana.
Saa zingine tu maongezi tu kuongea kwa simu ingenisaidia. Singekuwa nafanya mambo kama haya.
Mm? Aya.
Ulikuwa unataka nijisaidie aje?
Na huyo Alice ameenda wapi?
Ai, bana mimi you cannot nini?
Mm? Mm? Eh?
Huwezi kuniaibisha hivyo mbele yako then ukuja hapa tena kwa nyuma unaletea ujinga.
Bonvee,
Mm?
There is nothing.
hii ni nyumba ya pesa ngapi?
Mm?
Hii ni nyumba ya pesa ngapi? Nimempea pesa anunue nyumba.
Hebu nikuulize, wewe unajua nini nimekuwa nikifanya na pesa?
Nyumba hata si nyumba.
Unajua nini nimekuwa nikifanya na pesa?
Kumbe hizi ndio vitu wanafanya hapa na mtoto wa sister yangu.
Mm? Mm?
Listen to me. Listen to me. Listen, listen to me.
Mm?
Listen to me. Hata kama tuko na nyumba, unajuaje kama nimefanya investment zingine na hizo pesa zingine?
Ndio sababu umekuja airport umechelewa, umekuja umevaa kama yoyo, umekuja umenya, kumbe unalala na mtoto wa sister yangu,
Mara
Guy, ya.
unalala na mtoto wa sister yangu, marehemu sister yangu
mara mara Bonvee,
Mm?
aliniachia huyu mtoto, nimemlea.
Bonvee, Mr.
Aya.
Bonvee, Bonvee, hebu nikuulize swali.
Hapana, usilie mama.
Hebu nikuulize swali.
Lakini hata hivyo auntie ameacha mko hivyo bure. Sasa this is a man, utamwachaje hivyo bila sawa.
Alice, unaweza nifanyia hivyo?
Ah, ni
Eh?
Mimi hata ubrother
hivyo wewe, lakini sasa what can you
Eh?
Alice, ninakusupport,
do by the way? Like serious.
Eh?
Sikatai auntie.
ninakusupport,
Mm?
Sikatai.
nalipa school fees, nina make sure nimekufanyia kila kitu ile unataka.
Mm. Guy.
Sikatai auntie umemfanyia, lakini
Mbona unanifanyia
Ay, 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 ay,
sasa
hivi?
ay, ay.
lakini unajua shida ni nini? Yeye hakuwa anamuongelesha anytime.
Mm?
Bas, exactly.
Mimi I'm here for him.
Eh?
Umesikia?
Eh?
Umesikia kitu nimesema?
Hamuongeleshi kwa simu kwangi.
Nampigianga simu saa zingine achukuangi. Mpaka hata saa zingine naandika text message inajibiwa after 3 days.
This is a man.
Tena mama, hai ningetoa kutu wapi?
Unaelewa venye wanaume wanakuanga. Unaweza chaje mwanaume hivyo kwa nyumba ufanyi anything for.
Eh?
Bonvee.
Mm? Hapana, na mbona uka
No wonder nimekalishwa airport 3 hours.
Bonvee, Mr.
Mm?
Bonvee.
Mm?
Mara ya kwanza tukikutana nilikuwa na kushuku, nikasema huyu ni nani?
Mm.
Tena mmekuja. Ya kwanza amesemaje? Ati nilichelewa eti kwa sababu nilikuwa nimeenda kunyoa nywele. Sasa saa hizi anasema nimechelewa eti kwa sababu nilikuwa nalala na sister yake. Huyu ni mtu ako na akili punguani.
Hapana mama, usilie, usilie. Hapana, hapana, usilie. Hapana.
Huyu ni mtu ako na akili punguani.
Eh?
Huyu ni mtu ako na akili punguani.
Hapana, hebu msongo. Mm?
Lakini
Mm?
Hmm?
Ya. Mama usilie tafadhali, jaribu kutulia.
sasa mtu anaacha bwanake hivyo
Mm? Eh?
Listen.
Mm?
bila how can a man
There is something kuna
Surely.
survive?
Mm?
How can a man survive lakini
Angalia nini mnafanya saa hii mchana.
Mm?
eh?
Nimeachwa airport hivyo nimetupanishwa. Kumbe anakuja kwako Alice.
Katai, usipojua kulinda bwana utangojewa. Kama hujui kulinda bwana utangojewa.
Hapana. Eh?
Can I explain something?
Mm?
Can I explain something? Mami sikiza, we sikiza, sikiza, bibi yangu sikiza. Sikiza.
Mm?
Unamwita bibi yako bado.
Ah, relax sweetie.
Mm?
Listen.
Hapana.
Listen.
Mm.
Watu wakiwa katika long distance relationship, eh? Mmekutana siku ya kwanza baada ya miaka sijui ngapi. We kitu ya kwanza unakuja kuniuliza ni mambo na airport. Haya, ya pili, eh? Ya pili, ya pili.
Ameacha bwana atajui bwana anakula aje, analishwa aje.
Ngoja. Ah, pesa kutuma natuma ndio.
Hivi.
Lakini sikiza, hebu nisikie, hebu sikiza. Sikiza. Tutakuwaje na emotional connection kihisia, tutakuwaje connected kama unapigiwa simu ushiki?
Sasa analia nini
Hapana.
Na niko na msichana mzuri hapa ananipatia attention.
like seriously?
Mm?
Analia nini? Sasa analia nini like seriously?
Kichwa ngumu huyu.
Hapana, hapana, like serious.
Huyu ni kichwa ngumu ako nayo.
Ni mtu
Eh?
Huyu
grown up analia nini?
Hapana.
I mean, hapa
Alice, hivyo ndio unanifanya Bonvee.
Mm?
Si nimekuambia, angalia sasa.
Mm?
You know what I decided?
Angalia sasa mtoto wangu, nisaidie, mimi nitafanya nini?
Unajua kitu niliamua?
Mimi
Eh?
Unajua kitu?
nitafanya nini mtoto wangu?
Bas, wacha nikujibu.
Mimi nitafanya nini?
Uliacha bwana nani akungoje?
Mm?
Uliacha bwana nani akungoje?
Watoto wangu wametupanishwa.
Mm?
Watoto wako wapi kwanza?
Relax.
Mm?
Relax. Nimefanya hivyo maksudi.
Mm?
Nimefanya maksudi tukitoka airport.
Kwani
Vile nimewachana naye, nimekasirika na nikaamua kwamba nikajua atafika kwa nyuma na najua atakuja kwa nyuma.
Hata kama ni wewe uko na mtu alafu aende majuu, atake ajui unaishi aje, ukimpigia simu
Kitu niliamua maksudi.
lakini si hata si amekuwa
acommunicate. Sasa what will you do?
Si nimekuwa
akikulipia school fees.
Katai amenilipia school fees lakini ameacha bwana, sitamngojea bwana nani?
nikikusaidia. Si nimekuwa nikiwasaidia nyinyi wote.
Mm?
Si nimekuwa nikikutumia pesa hali.
Katai anti umetusaidia lakini
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Mm?
ai.
Gari. Mbona mm?
Wewe mazee, wewe uko na mazinga umbwe.
Mm?
Wewe uko na mazinga umbwe.
Sasa analia nini like seriously?
Wewe uko na mazinga umbwe. Hebu nikuulize.
Analia.
Can I account for the money? Niseme pesa nimefanya nazo nini na nini na nini?
Sema, sema umefanya nini?
Niseme.
Sababu hata hizi viti sijui uliokota wapi.
Basi relax. Bas. Bas, ngoja niseme.
Hizi viti hazifai kukwata kwa hii nyumba.
Haya, ngoja.
Nyumba hata ila jikoni.
Wewe umetembea kwa nyumba. Umeanza kupigania kwa sitting room hapa. Ngoja niseme pesa.
Analia nini?
Ngoja niseme pesa nimefanya nayo nini? Ni sweetie, relax.
Mm?
Achana yeye. Sawa. Weka chini.
Hapana, mbona mnamwambia tulie? Eh?
Ngoja, hebu nikuulize.
Mm?
Can I account for the money? Eh? Nikupige hesabu.
Hata itanisaidia, inisaidie. Hiki kitendo umefanya na mila ya kwetu, unataka nifanye nini sasa?
Mambo ya mila iliisha.
Mm?
Ni nini unafanya Alice?
Saizi hata kama nikisema
Watu watasema aje? Mila tutafanya aje?
mambo ya mila iliisha kitambo. Saizi hata mkisema ni laana haiwezi nishika by the way. So mimi sishtuki.
Mm? Mm?
Wacha nikwambie kitu moja, hakuna kitu kasirisha mwanaume kama anajaribu kufikia bibi yake hata ki mapenzi ama hata kama ako mbali na anataka kuongea na yeye na hawezi mpata.
Mm? Sawa.
Kila siku ako tu mteja. Unataka nitoe kutu na nini? Mimi nitajisaidia na nini?
Yes.
Mm?
Eh?
Lakini sina kutumia pesa kila mwezi.
Poor communication kills a relationship.
Pesa sio emotional connection bwana. You can have money.
Mm?
Unaweza kuwa na pesa lakini hauna raha kwa roho. Iko nini wewe?
Lakini si amekuwa
And then kwa
Mtoto wangu nisaidie, nisaidie.
akiwasaidia. Lakini si amekuwa akiwasaidia at least Alice.
Sikatai ametusaidia, sikatai.
Mm?
Sasa mimi si nimemsaidia kumngojea bwana.
this lady.
Mm? Alice si lakini si anasema.
Alice, Alice, yani unanifanya aje wewe?
Sisa
Wewe Alice, unanifanya aje wewe?
ah!
Eh? Ngojea kwanza.
Alice,
Unafanya nini sasa?
Mm?
unanifanya aje sasa?
Sasa mbona una behave hivi like seriously?
Mm?
Alice, unanifanya aje?
Ana behave aje huyu?
Hapana.
Unanifanya aje Alice?
Eh?
Eh?
Unajua
Alice, umenidisappoint Alice.
mm?
Umenidisappoint.
Sitakudisappoint. Mimi nilibaki na yeye. I was taking care of him.
Umenidisappoint.
Mm?
I was taking care
Bonvi,
Mm?
of him.
nifanye nini sasa?
Since you are here, since you are here, hata we mwenyewe ukiwa na mpenzi wako, ukweli tu asikia wache makelele, ukiwa na mpenzi wako eh?
Mm? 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 Mm. Wacha kulia mama. Mm? Mm?
Ashiki simu.
Ngoja kwanza bibi niongee, mimi ndo niongee juu huyu unampigia simu ashiki, messages ajibu, anajibu message after 3 days na ameniacha na mtoto wa sister yake hapa hivi.
Ajibu. Aje.
Na ile connection nilikuwa nataka tukiongeanga kila siku ndio tunakuwa connected. Tukiongeanga kila siku tunakuwa connected. Sasa yeye ananiwachanga ninakaa high and dry.
Mm?
Bro, mimi nitadu, what will I do? My friend.
Hapa.
Alafu nikifika airport, the first thing anaanza, hizi ni nini umevaa? Hii ni mabango gani? Siku hizi wewe ni mkora. Hizi ni nguo gani? Unataka nikae kama nini?
Bonvi, nimeenda huko nje, nimehangaika, nimeosha washosho, nimeosha washosho wazee huko
Mm? Mm?
Sasa analia nini?
US.
Si ni job.
US maisha ni ngumu, US
Mm?
Analia.
maisha ni ngumu kabisa, bills. Nahangaika ati najali mume wangu hapa Kenya. Nakuja, hizi ndio vitu ananifanyia. Nimekuja na makaratasi nataka kuenda na yeye. Sasa ona vile ananifanyia.
Kwenda na nani? Kwenda na nani?
Mm?
Kwenda na nani? Kwenda na nani? Uko kwenda na nani?
Silikuwa nataka kwenda na wewe bebu.
Sasa na wewe mwenyewe ushikangi simu uongei.
Kwanza hata mbona anakuita babe na naita mtu babe na hata ukijua anakaa aje.
Uongeangi kwa simu, unapigiwa simu ujibu. Unaandikiwa message za ujibu.
Anaishi aje na bado
Mm.
Sasa mimi nitafanya nini? Nitajuaje kama umepata mzungu? Mimi nitajuaje umepata mzungu?
Lakini hapana. Lakini msijali, hapana, msijaribu kunini, at least
Mimi nitajuaje umepata mzungu?
lakini analia nini like seriously analia?
jaribu kuongea. Unajua lazima pia wewe uko na pain Nini?
Na pain hata kuwa anaongelesha mwanaume mwenyewe, like hakuwa anamuongelesha ajali.
Eh?
Saizi amekuja, saizi ndio anataka kujua husband ako aje.
Lakini si huyu ni anti yako.
Sikiza.
Ni anti yangu sikatai, lakini sasa mimi nashangaa analia, si anyamaze.
Huyu ni anti yako. Na si au unajua, wacha nikwambie, huyu ni uncle yako.
Ai, sikatai.
How will you sleep with your uncle?
Sasa kama nimeachiwa na anti na anti amshughuliki nitadu.
Hmm?
Sasa nitadu.
Unaona hiyo swali umemuuliza?
Hmm?
Alice jamani.
Unaona hiyo swali umemuuliza?
Hmm?
I have always complained to her even before, hata kabla nianze kulala na yeye. Hata nilikuwa namwangalianga tu akipita pita tu.
Hmm?
Lakini ikafika mahali nikaanza kucomplain, kulalamika, naambia huyu mtoto wa sistake ya kwamba what is wrong with your auntie?
Hmm? Hmm? Hmm?
Eh? Nampigianga simu hashiki.
Hadi wakati mwingine akimpigia, lakini kuna siku hadi tumempigia, amempigia kaka akushika, lakini mimi venye nilimpigia akashika.
Na mnamwandikia text message hashiki.
Meaning what? Naweza pata hata kule penye alikuwa na mtu mwingine.
Meaning what? Yes, meaning what? Hata wewe
Maybe hata kwa penye alikuwa na mtu mwingine. Mbona hakuwa anashika?
nyani haoni kundule.
Alice, Alice, nimekulea after mama yako
Hapana.
Katai, I appreciate for that.
kufa. Nimehangaika kukusomesha.
Lakini pia wewe, mbona ufanye hivyo anko?
Hii ndio malipo, hii ndio malipo unanilipa.
Huu
Hapana, hapana.
Hii ndio malipo unanilipa, Alice.
ni kama
Unalia, mimi nashangaa analia nini
Ah,
Hmm?
Alice, listen, listen,
huyu?
ah,
listen, skiza, skiza.
Hapana Alice. Eh?
ah.
This is what we are going to do.
Hmm?
This is what we are going to do.
Can you talk without crying?
This is what we are going to do. Now listen. Haya, skiza. Nataka utulie and then by the way, hata kabla niendelee, do you know nimefika airport kumlaki?
So you went to see her without...
Of course she was coming to the house. Alikuwa anakuja kwa nyumba. Of course huwezi, lazima ni mlaki akuje kwa nyumba.
Si pia ni anti yangu ungeniambia tuende nawe pia wewe.
Relax. Sasa mimi kufika, sikiza kitu nikwambie. Imagine, do you know akaniambia nini? Ati hizi ni nini umevaa? Siku hizi unavaa kijenzi, siku hizi unavaa sijui kama yoyo. Imagine hizo ndio vitu ameanza kuniambia. The first thing hata kabla niambie, what is that? Huyu ni bibi kweli? Huyu ni bibi?
Hapana.
Yeye kazi yake ni kuangalia ati bila nimevaa, ati anakasirika.
Lakini
Hmm?
Bonvee, hebu angalia, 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 saa hii ni saa ngapi?
Utoto. Hii ni utoto.
Hmm?
Saa hii ni saa 6. Ona vile watu wanakaa, ona vile watu wanafanana.
Nimefanya maksudi. Nimefanya maksudi.
Ameniacha airport kukuja nyumbani, ona vile anakaa.
acha nikwambie auntie, acha nikwambie, kama ungekuwa unaongelesha bwanako every now and then, maybe angekufanyia hivi.
Juu.
Maybe ungekuwa saizi mko okay, but wewe uongeleshi mwanaume, hata umjulii hali, ujui ako aje, wewe sasa hiyo ni yako.
Haya.
Hmm?
Text message yangu ya juzi umejibu? Umejibu? Text message yangu ya juzi umejibu?
Na wewe nikikwambia na land,
Babe, hata mimi
Text message ile ulijibu?
Lakini si
naona, babe.
si nilikwambia na land, nilimwambia nakuja,
alikuandikia message akakwambia na ama ulikumwambia?
Ngoja nikuulize. Nisikize.
tukakubaliana nichukue airport.
Nataka sikiza.
Saa 2 ndo nilikuwa na land, amenikuja saa 5:30.
Okay. Haya, take.
Kama si Bonvee kukuja kutangulia, mi ningekaa airport kama mtoto yatima.
Nimekusikia. Haya. Text message yangu ya mwisho niliandikaje?
Huyu hata labda analia hapa na kuna mtu huko penye alikuwa.
Text message ya mwisho, Mr. Bonvee. I wrote and said, sweetheart, sikiza tunataka usikie.
Sweetheart.
Sweetheart.
Haya.
We relax. We naye pia.
Hmm?
Nikamwandikia, sweetheart. Now, what to do, please kindly inform me in advance. Sikia, inform me in advance when we are coming because I'm trying to organize a welcoming party for her.
Hmm.
Ili asione ni kama amechukuliwa kutoka ng'ambo hivi hivi.
Lakini alisema
Sasa mimi kujaribu kuorganize hivi vitu zote hata mpaka as we are speaking,
Hmm.
hata nilikuwa nimehire caterer.
Nini sasa?
Nilikuwa nimehire caterer analeta chakula. Kuni nimefanya maksudi nikijua atafika kwa nyumba anipate hapa kama
Hata unabo.
Hmm?
nimechapa huyo ngoma. Nimefanya maksudi. Nimefanya maksudi ndiye akifika.
So apart from that pia wewe ungeni.
Hmm?
Hapana, nilikuwa nataka hapa, no.
Unajua wewe pia unaongea vitu zingine pia.
I wanted to teach a lesson. I wanted to teach a lesson vile amenifanyisha hapo.
Hmm?
Ukiongea kumbuka mimi ndo nimekuwa na wewe all this time. So ukiongea pia chunga ulimi wako.
Hmm? Guy.
Mimi ndo nimekuwa na wewe for all this time.
Bonvee, mtoto wangu, nisaidie,
Hmm?
This woman, America imekuwa ribu kabisa.
nisaidie Bonvee, Bonvee nisaidie.
Mimi hata naona huko penye alikuwa labda alikuwa na mtu anakuja kujifanya hapa sasa hivi.
America imekuwa ribu kabisa.
Mbona upigie mtu simu ashiki a reply? Maybe hata alikuwa na mwanaume huko anajifanya hapa akilia.
And I'm very sure.
Hapana.
We, hebu nikuulize.
Hmm.
Hebu nikuulize.
Hmm.
When a woman is very ready for sex, hiyo ni kawaida. Na kuna stage inafikanga mwanamke anasikia enyewe anataka sex.
Hmm.
Na hiyo ni kawaida, ni wakati wa ovulation. Haya, hiyo wakati most of the time nikimpigianga simu around because mimi najuanga wakati amefika ako moto na wakati akwangi moto. Si ni bibi yangu namjua.
Hmm.
Hizo wakati, hizo masiku napatanga shikangi simu zangu. Nashanga udemu mama. Could it be anafanya kitu na mtu? Because unajua nini?
Mwizi ufikiria mwingine pia ni mwizi.
Hapana.
Hivyo ndio kuna kwanga mwizi ufikiria na mwingine ni mwizi.
Lakini sasa si amekuwa amewasupport, si ata hajawasupport, si ata labda
Kutusupport si shida,
Ninawasupport kila mwezi.
uende kawa ni kazi ndio inakuanga mingi.
kutusupport si shida, but also communication matters a lot.
Kila mwezi.
Mm?
Ai.
Na wasupport kila mwezi. Ona vitu zile ziko kwa nyumba. Ona nyumba vile inakaa BonVee.
Mm?
Hebu ona.
My friend, this is my friend, this is ebu guza hii kitu uone.
Ona. Ona vitu vile zinakaa kwa nyumba.
Na wewe Mr. Boni, Mr.
Mm?
Boni, mbona unatetea huyu sana?
Hapana, si ati namtetea.
Hata labda unaweza pata wako na kesi pia hao wawili.
Hapana, mbona unamtetea sana? Wewe si umeona vile amenifanyisha airport? Si umeona vile amenifanyisha airport? Mbona unamtetea sana?
Hapana, unajua ni venye tu mimi niliona ulitoka, so like nikasema like sikukutafuta.
Na kwanza kama mlikuwa airport, mbona wafuate atufuate hadi huku tena? Why?
Mimi nimemwacha.
Mbona mtufuate huku? Si ako na pesa, anaweza enda pia kutafuta nyumba ingine aishi.
Nilijam. Nilijam na yeye nikaachana naye after kuniambia vitu za kijinga kijinga kwa airport. Mimi nikamwacha juu anajua nyumbani atafi. Na mimi kusema nikasema okay fine. Hivyo ndio umenifanyia airport. Aki nenda nyumbani. Si nimwacha mtoto wa sister hapo. Acha niende nyumbani. Na nikasema ya kwamba this one I know in the next 15 20 minutes atakuwa amefika hapa. Unajua nikafanya nini? Mimi kufika kwamba hi sweetie, what's up? Mambo nini nini 1 2 1 2. Nikijua ya kwamba nilikuwa nataka atupate kama tumetoka kwa bedroom. Ndio nimuonyesha kwamba vile umenifanyisha hapo, that is lack of respect to a man. You are supposed to respect and be submissive to a man. You can't talk to me like that.
Lakini hakukwambia vibaya, si alikwambia tu vitu umevaa nini nini, unajua nayo humu ni
Kwani mwanaume kuvaa ndio,
Nilimwambia tu hivyo. Kumbe ni Alice ndio anamwambia avae vitu hizo za Gen Z.
kwani kuvaa vitu kama hizi ni vibaya?
Ni Alice ndio anamwambia avae hizo
Unataka
Kwani hii ni
vitu.
azeeke?
nini? Ni
Anataka azeeke ndo afurahi kwani? Mwanaume ni kutunzwa bana. Mwanaume unafaa umtunze.
Alice ndio amefanya huyu anavaa
Eh?
Alice unaongelesha
kama
Lazima
andiko.
Gen Z.
umtunze. Kwani ukikuwa na mwanaume unataka
Huyu ni mtoto wa sister yako.
Ni mtoto wa sister yangu.
azeeke?
Huyu ni mtoto wa sister yako.
Ni mtoto wa sister yangu
Ai.
Mm, mm.
BonVee.
Sasa huyu anamuita anko.
Anamuita anko, nimemlea kutoka akiwa na miaka 5.
Siku hizi hata mambo ya ukoo iliisha kitambo by the way. Mila siku hizi hazifuatwi, so me don't
Mm?
I'm finished.
care anything.
I'm finished.
Hapana, usili.
I'm finished.
Mimi nashindwa analia.
mtaka cha mvunguni, mtaka cha mvunguni.
Mtu analia nini huyu?
Haya, by the way, hata nimesema nimpatie account za hizo vitu anataka.
Mm, mm,
Vile nimekuwa anasema ti nyumba inakaa ovyo, sijui vitu zinakaa. Nimemwambia nimpatie account vile kila kitu. Hataki.
mm,
Wewe unajua wewe unafikiri nini nyumba peke yake ndio umekuwa ukituma pesa kila kitu inashughulikiwa?
mm.
You are supposed to ask questions. Nimejaribu kukuexplainia, hutaki.
Labda nadhani pesa.
And then you are coming here unaniaibisha airport and then unakuja kuniaibisha ndani ya nyumba hapa.
Alafu kitu imenishangaza anakuja kulia.
Don't joke.
Hapana.
Anapiga nduru ni kama kuna matanga. Unalia nini auntie?
BonVee,
Sasa
Ai.
nifanye nini BonVee?
mbona unaongea hivyo? Mbona unaongelesha anti hivyo?
Nifanye nini BonVee?
Siongei kwa ubaya.
Sikia vile Alice wananiongelesha.
Siongei kwa ubaya mimi, siongei kwa ubaya.
Sikia vile wananiongelesha.
Like seriously, he's a grown up. Ni mtu mwenye tunaweza kaa chini tuongee sana. Kuja akipiga nduru nini?
Sikia vile wananiongelesha.
Anakuja akipiga nduru nini? Anaambia mwanaume ameweka vitu kwa mkono.
Oh.
Mwanaume usipomtunza.
Mm.
Hii si ile pete ambayo mimi niliweka. Hii.
Chini yake tu simu kwa.
Nilikwambia, I told you.
Ni kuchange ulichange ama ni gani?
Sini yangu tu.
Hii ni hii pete si mimi niliweka.
I said it, I said it. Nilikwambia huyo auntie anaweza kuwa hata alikuwa na mwanaume mwingine huko penye alikuwa.
So inamaanisha kwamba mwizi ufikiria mwingine ni mwizi.
Yeah.
Wallahi.
Hapana. Mm?
You know what?
What I'm sure of.
Because I am the man in this house, now I'm going to decide things. Sasa because I'm the man, mimi ndo mwanaume hapa nita decide. Si umekuwa ukituma pesa? Si umekuwa ukituma pesa? Pesa nyumba ndio hii, umekuja, haujaenda kulala kwa kichaka. Unakuja kwa nyumba. Tutaongea, utajua kila kitu, account zote nitakupatia,